Asanteni sana ndugu waandishi kwa kuitikia wito huu. Kwa majina mimi ni Rahma Mwita, ni msemaji wa uchaguzi za serikali za mitaa, vijiji pamoja na vitongoji nikitokea ACT Wazalendo. Taarifa yetu rasmi kama chama kwamba tulishazungumza kwamba uchaguzi huu mbali na changamoto ambazo tumekuwa tukikumbana nazo, bado tumejipanga vyema kuendelea kushiriki katika uchaguzi huu. Hatutaacha kupiga kelele zetu kwa TAMISEMI kuna tukimtaka waziri kurejesha wale wote wagombea wetu waliokatwa. Lakini ukiachana na hilo, leo kubwa ambalo tumekuja kulizungumza hapa ni namna gani viongozi wakuu wa chama walivyojipanga kwenda kushambulia kwenye uchaguzi mkuu wa uchaguzi huu wa vijiji, mitaa pamoja na vitongoji. Tuna safu ya viongozi ikiongozwa na kiongozi mkuu wa chama ndugu Dorothy Semu. Tumedhamiria, tumejipanga kisiasa na kimkakati kwenda kufanya kampeni kama ambavyo mnafuatilia. Tulizindua ilani tarehe 17 siku ya Jumapili hapa hapa makao makuu ya ACT Wazalendo, ilani ambayo itaenda kunadiwa na viongozi wa chama hawa kupitia kwa viongozi wa chama kwa ajili ya wagombea wetu. Kwa hiyo wagombea watakuwa na jukumu la kwenda kutekeleza watakaposhinda, na tunaamini wagombea wetu watashinda, japokuwa kuna uhuni unafanyika, lakini bado matumaini yapo. Viongozi wa kitaifa wa ACT Wazalendo wakiongozwa na kiongozi wetu wa chama ndugu Dorothy Semu wanatarajia kushiriki kwenye kampeni kuanzia hapo kesho mpaka tarehe 26, kwa sababu tunajua kampeni zinaanza tarehe 20 ambayo ni kesho. Kwa hiyo kuanzia kesho tarehe 20 Novemba mpaka Novemba 26 mwaka huu kutakuwa na kampeni mbalimbali. Kiongozi wa chama pamoja na makamu mwenyekiti bara ndugu Isihaka Mchinjita wataongoza kampeni ya viongozi wa kitaifa kwenye mikoa ya kichama, mkoa wa kichama Mwambao, Lindi, Mtwara na mkoa wa kichama wa Selous. Lakini kutakuwa vile vile na kiongozi wa chama mstaafu ndugu Zitto Zuberi Kabwe akiambatana na mwenyekiti wa ngome ya wanawake ndugu Janet Rita na mwenyekiti wa ngome ya vijana ndugu Abdul Nondo. Nadhani wote tunawafahamu hawa. Wataongoza kampeni ya viongozi wa kitaifa kwenye mikoa ya Tabora, Katavi, Rukwa na mengineyo watakayopangiwa. Lakini makamu mwenyekiti Zanzibar ndugu Ismail Jussa naye atakuwepo kwenye ziara hii, na yeye ataambatana na mjumbe wa kamati kuu Bi Rehema Ali na wataongoza kampeni kwenye mkoa wa Tanga. Katibu mkuu ndugu Ado Shaibu na katibu wa ngome ya wazee ndugu Janet Fusi, wao wataongoza kampeni ya kitaifa kwenye mikoa ya Ruvuma, Iringa, Njombe, Mbeya pamoja na Songwe. Lakini naibu katibu mkuu bara ndugu Esther Thomas akiambatana na naibu katibu wa haki za binadamu ndugu Mbarara Maharagande wataongoza kampeni ya viongozi wa kitaifa kwenye mikoa ya Shinyanga, Simiyu, Mwanza, Mara, Kagera na Geita. Mwenyekiti wa chama mstaafu ndugu Juma Duni Haji naye atakuwepo na ataongoza kampeni ya kitaifa kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Ikumbuke kwamba mkoa huu ni mkubwa na una watu wengi sana. Kwa hiyo ataungana na viongozi wa kila jimbo ambalo lipo hapa, kila halmashauri. Kwa mfano Kinondoni, basi kiongozi wa jimbo la Kinondoni ataambatana naye kwa siku hiyo. Lakini mbali na misafara hii, kutakuwa na kampeni inayoongozwa na wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu na mawaziri vivuli kwenye mikoa yote ambayo imesalia. Kampeni ya viongozi wa kitaifa inakusudiwa kuongeza nguvu kwa kampeni itakayofanywa na wagombea wa vijiji, mitaa pamoja na vitongoji katika matawi, kata, majimbo na mikoa yote ya Tanzania. Lakini hatua nyingine ambayo tunapenda kuwahabarisha ni kwamba kama ambavyo ilitolewa press release ya makamu mwenyekiti bara ndugu Isihaka Mchinjita ya kusema kwamba tutafungua kesi Basi chama chetu kimeanza hatua ya kufanya maandalizi muhimu kwa ajili ya kufungua kesi mahakamani ya kupinga kuondolewa kwa wagombea wetu wa vijiji, mitaa pamoja na vitongoji. Na takwimu mnazikumbuka jamani, tumeondolewa wagombea wetu takriban 51,000. Ni wengi sana. Waliobakishwa hata 3,000 hawazidi. Kwa hiyo hata ukiangalia yani ni asilimia chache. Tunaenda kwenye uchaguzi kwa sababu tulishakuwa tumeweka dhamira kwamba uchaguzi huu iwe kwa chochote kile kitakachotokea mbele yetu, basi hatutarudi nyuma, kwa sababu tunapigania demokrasia ya nchi yetu. Na hiki tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba tunapambana kwa jua na mvua. Hivi tulivyovipata tutapambania tushinde, lakini hatutaacha hivi hivi kwamba hili jambo liende. Hapana. Tunajua hawa wasimamizi wasaidizi wa vituo, wasimamizi wasaidizi ya uchaguzi wanakinga kutokana na kanuni, lakini hatutakubali hili jambo liende hivi hivi. TAMISEMI wamekosea, na kurekebisha makosa haya ni wawarejeshe wagombea wetu wote, la sivyo hii kesi itakwenda mahakamani. Tunajua kuna changamoto kwenye mahakama zetu, lakini tutakwenda mahakamani, tunafuata sheria kama zinavyosema. Na tayari wanasheria wa chama wameshaandika kwa kupitia katibu mkuu, wameshaandika barua kwenda kwenye chama cha wanasheria TLS na kituo cha sheria na haki za binadamu Legal Human Rights Center kuomba kuongezewa nguvu ya mawakili kuhakikisha tunafungua kesi dhidi ya kuenguliwa kwa wagombea wetu wote kwenye kila mtaa, kwenye kila kijiji na kwenye kila kitongoji. Kwa hiyo hili jambo halitaisha hivi hivi, kwa sababu huu uliofanyika ni uhuni, na kupinga uhuni ni kwamba moja, hatususii uchaguzi, tupo kwenye uchaguzi, lakini mbili, hatuachi hili jambo lipite hivi hivi. Tutakwenda mahakamani. Mahakama zetu kama zitaamua kuungana na serikali ni wao, lakini sisi tuna imani watasimamia upande wa haki. Tunahitaji kuona demokrasia yetu ikiimarishwa. Kama ni uchaguzi, waache wananchi wenyewe wachague, waamue. Kwa nini tunaambiwa kwamba sawa hatukuweza kusimamisha wagombea Tanzania nzima? Mimi nimesimamia jimbo la Kinondoni. Katika kata 10 za Kinondoni tuliweka wagombea katika kata 9. Na kila kata ina mitaa yake ndani yake. Ndugumbi tu mfano ina mitaa mitatu. Tulisimamisha wagombea mitaa yote mitatu. Sasa hivi kuna mtaa ambao umepita, kata ambayo imepita ya katika kata 9 ambayo tumesimamisha ni kata moja tu ya Mzimuni. Mitaa yote, na kuna mtaa wamemuondoa mwenyekiti, wamebakisha wajumbe. Kwa hiyo kilichofanyika na wasimamizi, kilichofanyika na kamati za rufaa, rufaa zimerudishwa nyingi, zote zimetupiliwa mbali. Waliorudishwa kwenye rufaa yani hata 3% haizidi ya wagombea wa ACT Wazalendo. Kwa hiyo kilichofanyika ni uhuni, na tunapinga uhuni kwa kusema kwamba bado tupo katika uchaguzi, tunaenda, lakini bado dhamira yetu ya kufungua kesi iko pale pale, na hatua za awali tayari tumeshafanya.